Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, napenda nikukumbushe leo fadhila za kuswali swala tano. Ndugu yangu Muislamu, kuna fadhila gani kwa mwenye kuswali swala tano? Moja kwa moja tusikilize hadithi aliyopokea Jabir radhiallahu anhu. Anasimulia sahaba huyu, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mathalu salawati alkhamsi kamathali naharin jarin ghamrin ala babi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin, rawahu Muslim. Anasimulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anatuelekeza mathalu salawati alkhamsi, mfano wa swala tano, kamathali naharin, ni sawa na ni mfano wa mto, jarin ghamrin, unaopita na kumwaga maji yake, ala babi ahadikum, mlangoni mwa mmoja wenu, yaghtasilu minhu, akawa mtu huyo anaoga kwenye mto huo, kula yaumin, kila siku, khamsa marati, anaoga mara tano. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa swala tano inafananishwa na mto ambao umepita katika nyumba ya mmoja wetu na akawa mtu huyu anaoga katika mto huo mara tano, ni wazi kabisa kwamba mtu huyu hatobakiwa na dhambi. Bila shaka kila anaposwali swala moja kwenda nyingine mpaka kutimiza tano, atakuwa amesafishwa na madhambi ambayo anayachuma kati ya swala na swala, na hivyo atabaki kuwa yuko safi kwa sababu ametakaswa na kusafishwa na swala hizi tano. Na jambo hili ni rehema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hii tunapaswa watukufu wa Uislamu, na ndio maana imefanya kuwa ni nguzo katika nguzo za Uislamu, kwani kazi yake ni kubwa kututakasa mimi na wewe ili tuwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi nikuhimize tujitahidi kuitekeleza ibada hii, tena kuswali kwa jamaa misikitini, ili Mwenyezi Mungu atunyanyue daraja zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.